Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Sasa mmekwenda mahakamani kusema hapana, hatutalazimisha Wakenya kulipa hizi hela, labda mtu atoe kwa hiari, ama ni katika kusema tusilipe kabisa. Mbona mnazuia? Labda tueleweshe tu kwa Mkenya, ni vitu gani ambavyo mmezingatia ama ni misingi ipi ambayo mmezingatia mkaona hizi pesa Mkenya hapaswi kulazimishwa kuzilipa?
Kwa hivyo tunasema ya kwamba wananchi hawakuhusishwa.
Okay.
Hakuna public participation ambayo ilifanywa. Hakuna ile COFEC tunajua sisi. Ya pili, hii mradi ukiangalia zile shida ziko nchi hii, hatuwezi tukasema ndio priority.
Naam.
Kuna mambo mengi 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 ile inasumbua Wakenya kama njaa ile iko kwa kaunti 13, kuna ugumu wa maisha, rising cost of living,
Naam.
Yaani Mkenya anahitajika kufanya nini? Unajua kuna Mkenya ako huko mashinani anauliza, sasa hii housing levy ndio kusema nini? Wanataka mimi mfanyabiashara nitalipa, ama mimi house help nitalipa, ama unajua kuna Wakenya hii housing levy ni kwa wale ambao ni wasomi na kadhalika, na serikali ambayo inataka kuchukua hizo pesa. Kuna Mkenya mpaka leo haelewi ni kitu gani hiki kinapigwa, ni kitu gani hiki kinahitajika sisi kufanya.
kwa sababu kulingana na sheria iliyopitishwa mwaka jana inasema kwamba kila mwajiriwa lazima alipe 1.5%.
Yes.
Kila mwajiri lazima alipe 1.5%. Yule ambaye hayuko kwa ajira ya kibinafsi ama kiserikali, kiumma, lazima anaweza lipa, anaweza fanya ile inaitwa voluntary. Okay? Na akifanya hiyo voluntary atalipa shilingi 200 kila mwezi kwa miaka mingi. Na sio kila mtu atanufaika.
Okay.
Manake ni nyumba chache tukilinganisha na wale wataingia kwa hii scheme. Kwa hivyo hata ikiwa mpango wa watu kuwa na nyumba mzuri ni mzuri, ile njia, ile utaratibu imewekwa na serikali ni mbaya kabisa. Na hiyo mpango inahitaji mambo mengi sana. Lazima Wakenya wahusishwe, lazima serikali itenge pesa, na ndio nakubaliana na Mudavadi anasema zile pesa tunarecover kutoka kwa ile imeibiwa kwa serikali itumike kwa hiyo mradi. Maanake unasikia ya kwamba yule amepewa nafasi ya kusimamia ile pesa, akikula ile pesa atapigwa faini ya 10,000 peke yake, na hiyo pesa itakuwa mabilioni ya pesa mingi.
Na pengine serikali ina nia nzuri kwamba Wakenya waweze kupata nyumba ambazo za bei nafuu. Mwelekeo uko wapi? Kwa sababu tujiulize tu, jambo hili lipo hata tu wakati ambapo umeenda mahakamani, pengine itahairishwa tu, huenda pengine mwisho wake tutaweza kulipia.
Maneno. Lazima tuwapee Wakenya nafasi ili waweze kujipanga. Lazima serikali ieleze Wakenya vizuri nia ya hii mpango. Maanake vile tunaongea sasa, sijapata ripoti ya Wakenya ambao wanaishi kwa miti ama kwa kichaka. Kila Mkenya amejipanga kwa njia moja ama ile.
Pengine town zingine kando na Nairobi, tutanufaika vipi na housing levy na hizi nyumba zinajengwa kote Kenya ama Nairobi peke yake?
Inafaa kufanyika kila mahali, lakini kwa sasa hii mpango ilikuwa inalenga wale wanaishi katika slum areas, areas za Kibera, Mathare na other areas, na kwa hivyo sio kila Mkenya atafaidika. Na ndio unaona wale wanaishi katika areas kama Muthaiga, Lavington, Karen, wapi wapi, hao hawatafaidika. Maana lakini watachanga.
Lakini watachanga.
Na sheria kama katiba inasema hakuna mtu anafaa kulazimishwa kuchanga kwa mradi ambao ana faida.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.